Langu jina naitwa Alex Filimoni. Ndugu mtazamaji wa Lwiche Media, endelea kutufuatilia. Tunapatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ni Rukwa. Sifa ya Rukwa ni pamoja na kuwa na masuala mazima ya ardhi nzuri, lakini pia kilimo chochote ambacho unaweza kukilima kinakubali. Sasa leo nimekutana na wadau ambao ni wakongwe na wabobezi, wanatokea jimbo la Kwela, Sumbawanga vijijini. Nao ni wawekezaji wazuri ambao wamelima, lakini wanataka kuzungumza jambo moja, ikiwa lengo ni kuhamasisha wawekezaji ambao wako nje ya mkoa wa Rukwa waje wawekeze kwenye swala la kilimo. Moja kwa moja tunaenda kwenye mada. Nitaanza mkono wangu wa kulia. Baba yangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Obed Mbarazi kutoka kijiji cha Msandamngano Sumbawanga, na natazama kwa kweli katika changamoto ambazo tunazo huku, tunahitaji wawekezaji waje kwa wingi huku Msandamngano kuja kuwekeza huku Sumbawanga, kwa sababu ardhi tunayo, lakini hatuna nguvu ile ambayo inaweza kutusukuma kwenda mbele.
Naam. Naam. Yes.
Ile wawekezaji wakiwepo, maeneo tunayo ya kutosha na vyakula vinakubali.
Asante.
Changamoto hatuna nguvu.
Asante. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio ni lazima asikie. Nakushukuru sana kwa ulichokizungumza kwa sababu umeenda kwenye mada moja kwa moja na umeelezea vizuri. Makofi kwako. Tuende upande wa kushoto. Mzee wangu unaitwa nani kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi? Na wewe kwa mwaka huu umelima eka ngapi za mahindi na ni changamoto gani ambazo umewahi kuzipitia?
Mimi kwa majina naitwa Edwin Masengo. Mimi napatikana kijiji cha Msandamungano. Wawekezaji tunawaomba waje wawekeze mkoa wa Rukwa, kwa sababu mkoa wa Rukwa tuna ardhi nzuri, lakini changamoto wawekezaji hatunao. Tunaomba wawekezaji wajitokeze kwa wingi ili waje wawekeze mkoa wa Rukwa, kwa sababu ardhi ni nzuri, lakini wawekezaji hawapo. Mimi nimelima ekari 3 ambazo ni za mahindi. Kwa wawekezaji tunaomba wajitokeze kwa wingi ili waje wawekeze mkoa wa Rukwa. Tunawakaribisha sana.
Asante sana, umejieleza vizuri na umelima eka 3 na umesema mkoa wetu wa Rukwa una ardhi ya kutosha, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia baraka, mvua zinanyesha ambazo ni za mazao. Nini wito wako hasa kwa wale watu ambao hawapendi kulima, wanategemea labda kufanya kazi tofauti na kilimo, wakati mkoa wetu wa Rukwa unazo fursa nyingi? Naam.
Mimi nawashauri watu wale ambao hawapendi kulima waje waangalie mkoa wa Rukwa ardhi ilivyo nzuri na mazao yanapatikana kwa urahisi. Yaani mtu ambaye hapendi kulima aje angalie Msanda Muungano huu mkoa wa Rukwa. Akilima tu atakuwa amejifunza, chakula hakitamsumbua, ataishi vizuri, tena ataishi kwa amani.
Asante sana. Turudi kwa mzee wangu hapa. Ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa avizingatie pindi anapolima kilimo cha mahindi?
Sawa. Kwa kweli vitu ambavyo vinastahili mtu azingatie anapolima kilimo cha mahindi, namba moja ni kuandaa shamba. Ukiandaa shamba vizuri, shamba lako ukiandaa vizuri, ukilisafisha vizuri, alafu ukija kulima, naona utakuwa umefanya vizuri. Alafu cha pili, ukitakapolima uzingatie, upige dawa ya, usisahau kupiga dawa ya wadudu ili wadudu wasiharibu yale mazao unayoyalima.
Ndio. Asante. Jambo la tatu.
Jambo la tatu, ukifanya hivyo usisahau na kuweka mbolea kidogo kwa ajili ya kusukuma ule mmea uende kwa spidi nzuri.
Ndio. Jambo la nne.
Jambo la nne, inatakiwa yani unapolima pale unachungulia mara kwa mara shambani mwako kule, kama kuna tatizo ambalo linaweza kuletea changamoto yote ile, kama ni wadudu, kama ni palizi, unaangalia kwa ajili ya kuweza kudhibiti, unakuwa umemaliza kazi yako.
Asante. Umeeleza kwa ufupi lakini jambo limeeleweka. Hivyo vitu vinatakiwa kuzingatiwa sana. Hivi ni kwa nini watu wanapenda kulima kilimo cha chakula na si kilimo cha biashara, hasa mkoa wa Rukwa wakati tumebarikiwa vitu vingi ambavyo ni vizuri? Wewe unahisi sababu ni nini?
Kwa kweli watu napenda kulima mazao ya chakula kwa sababu yani watu tunaishi kwa sababu ya, bila kula huwezi kuishi. Unaweza ukawa na vitu vyote vingi, lakini kama hamna chakula unakuwa ni kitu ambacho mmefanya ni bure.
Ndio.
Lazima ukiwa na chakula maisha yanakuwa ni mazuri zaidi.
Ndio. Asante. Mzee wangu, swali hilo na kurudishia tena wewe. Kwa nini watu wanapenda kulima kilimo cha chakula na si kilimo cha biashara?
Sawa, watu tunatamani sana kama tungekuwa na uwezo tungekuwa tunalima na mazao mengine ya biashara, lakini uchumi ndo unasumbua, ndo moja kwa moja tuna bezi kulima haya mazao ya chakula. Yaani tungekuwa na nguvu za kujitosheleza, tungelima na mazao ya biashara.
Asante. Wakulima wanaomba wawezeshwe, wataweza. Na changamoto kubwa ambayo nimekuja kuigundua mkoa wa Rukwa, tunayo fursa ya kupata, tuna ardhi nzuri na imeshamili kwa kweli, inajitosheleza. Hata ukiona huku maeneo mengi yako wazi. Lakini changamoto kubwa ambayo mzee wangu amenielezea hapa, nimekuta pia wilaya ya Kalambo kuhusiana na swala zima la kuwezeshwa. Watu waweze kuwapa mikopo watu ya mbolea kupitia serikali, na imefanya hivyo kwa mwaka huu, lakini pia watu waweze kupewa mikopo kwa sababu wanao uthubutu wa kufanya kazi na wanataka watoke kwenye swala zima la kilimo cha nini, kilimo cha chakula, waende kwenye kilimo cha biashara. Na hii itahamasisha hata wawekezaji wengi waweze kutuletea viwanda ambavyo vitakuja kuleta manufaa makubwa sana kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Nini ambacho unaweza ukawaambia wana Rukwa na ambao wako nje ya Rukwa kuwashauri kwenye swala zima la kilimo, hususan kilimo cha mahindi, japo mazao yote yanakubali? Nini unaweza ukawaambia, neno lako la mwisho mzee?
Neno langu la mwisho naweza nikawaambia kwa kweli wawekezaji na watu wengine wa mkoa wa Rukwa waje wawekeze kwa upande wa kilimo, ili tuweze kwenda mbele, kwa sababu tukilima tutakuwa na maendeleo mazuri na mtazamo wa mbele wa maisha ya mbele, hatutasumbuka kwa sababu adui wa maisha ya watu ni njaa.
Ndio. Yes.
Njaa ikishaingia watu hawawezi kufanya mambo mengine yoyote yale, unakuwa watu, yani ni njaa ndio inaweza ikasababisha watu wakafa, wakaishi vibaya. Kwa hiyo mazingira ya chakula kikiwepo, hata mambo mengine yatafata hapo, yatakuwepo.
Very nice. Safi sana mzee wangu, umeongea jambo ambalo ni la msingi na nilitamani na nilitegemea kuwa utaliongea kwa niaba ya Wanarukwa wote.
Awe nako kwene.